Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Arusha limewataka mawakala wa mabasi ya abiria mkoani humo yanayofanya safari za mikoa mbalimbali kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wanapopata changamoto ya kuharibikiwa kwa magari yao wanapokuwa safarini ili kushirikiana na kufahamu namna ya kuwasaidia abiria kuendelea na safari. Mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Zauda Mohamed, ambaye pia ni mkuu wa kikosi cha usalama mkoani Arusha, ameyazungumza hayo kwenye kikao kilichowakutanisha mawakala wa mabasi ya abiria, lengo ikiwa ni kuelimishana na kupokea changamoto zilizopo katika sekta ya usafirishaji.
Mabasi yameruhusiwa kusafiri masaa 24. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa karibu sana. Hilo ni waombe sana. Mna nafasi kubwa ya kufuatilia tabia za madereva zinazopelekea matumizi mabaya ya barabara, kwa sababu nyinyi ndio mnawajua wale madereva. Yaani msiishie kulalamika pale tunapochukua hatua, msiishie kulalamika. Lakini niwapongeze wengine wamekuwa wakishirikiana na sisi sana kwa karibu. Wakitoa taarifa, wakituletea madereva walevi, wanawafikisha pale au wanatupigia simu, dereva wangu amelewa, hivyo akamatwe. Kwa hiyo lengo ni kumdiscipline yule dereva ili asiendelee na vitendo vile, hatimaye akasababisha ajali huko mbele ya safari. Lakini pia mna nafasi kubwa ya kusimamia uimara wa vyombo. Katika kurekebisha tabia za madereva, jeshi la polisi tutaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria madereva wote watakaokiuka kanuni na sheria za usalama barabarani, ikiwemo matumizi mabaya ya barabara, kwa sababu makosa hayo ndio yamekuwa yakipelekea ajali mara kwa mara. Tutaendelea faini, lakini kufungia leseni madereva, lakini pia kuwafikisha mahakamani. Lakini na sasa tutazidisha usimamizi wa VTS kwa kushirikiana na LATRA. Kwa usiku tochi zile hazifanyi kazi, lazima tujikite kwenye usimamizi wa VTS. Lakini pia kama alivyoongea DTO wa Arusha, kuweka utaratibu mzuri wa ukaguzi wa magari. Niwatake kuhakikisha kushirikiana na mamlaka husika, yani mshirikiane na sisi. Milango ya LATRA iko wazi na jeshi la polisi liko wazi. Lakini pia niwaahidi kufanyia kazi kero zote ambazo mmeziwasilisha hapa, lakini pia mlizoziandika humo kwenye karatasi mlizopewa. Zile ambazo hamjaziwasilisha basi mziandike, tutazifanyia kazi, lakini pia tuwe na mawasiliano ya mara kwa mara.
Kuna changamoto sana huwa tunaipata pindi mabasi yanaporuhusiwa kutoka stendi kuelekea labda mikoani. Jeshi la polisi tunavyoingia stendi huwa kuna askari ambao wanakagua mabasi, lakini unaweza ukakuta unatoka stendi hata hujafika hata duka bovu, inaweza kuwa umesimamishwa zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Ukiambiwa ukaguzi ambao unakaguliwa, unakuta ni ukaguzi ambao hauna mantiki ndani yake.
Iko changamoto moja ambayo imezungumzwa hapa na msemaji aliyopita. Hii inahusiana na masuala ya kimtandao na tiketi mtandao. Hili swala hili wakati mwingine ni rahisi kulizungumza, nafikiri labda zile adhabu zinazotolewa. Sasa adhabu ya kutokumpa abiria tiketi mtandao ni shilingi 250,000. Sasa wakati huo imegoma na mmiliki amekupa vifaa vyote vinavyopaswa kuwa hivyo, ametimiza wajibu wake, ile faini ni sisi huwa tunalipa, lakini ni kutokana na changamoto tu ya mtandao, si kutaka kutoa zile tiketi, kwa sababu utaratibu wote amekamilisha na taratibu zote zinazohusiana na makato na huduma zinabaki kuwa kwa upande wetu. Kwa hiyo unakuta hiyo tatizo hilo linatuhusisha sisi wenyewe. Kwa hiyo unakuta sisi ndio tunaumia na sio wamiliki.
So nilikuwa naomba hii elimu iende zaidi kwa raia ambao unakuta mtu anataka kusafiri lakini hajui tiketi atapata wapi. Ndio wapo watu wanakutana labda na wao tunaowaita labda, sababu sisi tunaitwa majina mengi, labda wapiga debe na nini, kero inaanzia hapo. Unakuta tena anataka labda kupita labda njia A, lakini kwa sababu kakutana na mpiga debe tu ambaye labda anataka achukue hela yake, anamweka kwenye gari ambayo inapita njia B. Ukishamwambia gari yangu inapita sehemu fulani, tayari anakuambia kuna mtu wenu mmemweka sehemu fulani ambaye amenipakia kwenye gari yako na nimemwambia anapita sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri elimu kwa raia kuhusu mambo ya usafiri.